Vipi wapenzi wa Bunge, hope you good na unaendelea kufanya vyema kwenye chochote ambacho unakifanya kwa muda huu, na as usual, kabla sijaenda mbele na kukumbusha tena kama kawaida yangu ni kwamba kwa hivi sasa kupitia Instagram tunapatikana kupitia akaunti ya politics_east_, ama unaweza ukatupata kupitia akaunti ya iam_kawi_. Hizo ndo akaunti mbili ambazo kwa sasa tunapatikana baada ya akaunti zetu zingine kuchukuliwa na bwana Instagram. Ukitaka ma update unaweza ukatupata huko, lakini pia hapa YouTube tupo muda wote. Kwa sasa nimekuja na taarifa ya mwendelezo wa kile ambacho kinaendelea kwa Sonia. Leo rasmi ameanza safari ya kurejea Tanzania baada ya kupata misukosuko kwa muda mrefu kidogo kutokana na kushindwa kurejea baada ya machafuko ambayo yalitokea Ukraine. Tumeshaleta story nyingi nyingi vile ambavyo watu walikuwa wakimwinsoti na nini na nini na vitu vikazidi kuwa vingi. Na first of all, jana pia alishare kwamba amefanikiwa kutoka Ukraine na ikawa habari kubwa sana. Hatimaye Sonia amefanikiwa kuondoka nchini Ukraine ambako kumekuwa na machafuko kwa muda mrefu sana, yani yamekuwa yakiendelea ongoing kwa wiki kadhaa zilizopita na yamekuwa yakitishia amani kwa watu wengi sana. Monalisa kama mzazi wake alipata wasiwasi sana kutokana na kile kilichomtokea. Yvonne Cherry ambaye ni maarufu zaidi kwa jina la Monalisa alishare huzuni yake kwenye mitandao ya kijamii, alafu watu wakamwataki kwa maneno ya hapa na pale, wakimwambia taarifa zilitolewa mapema, lakini alifanya uzembe kumfata mtoto wake. Lakini Mungu si Asmani. Sonia finally ameweza kutoka huko na mwenyewe ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa Insta story, kashare kabisa posti akiwa amefika nchini Hungary huko kwenye mji wa Budapest. Kwa hiyo hiki ni kitu kikubwa sana na kizuri. Budapest amefika na amefurahia sana, akaweza kushare. Lakini kama haitoshi, Monalisa mwenyewe ameonyesha shukrani za dhati kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameshare ujumbe mrefu sana baada ya kuposti picha yake hiyo, kisha akasema, Mungu wetu ametenda tena, sasa naweza kula chakula kikashuka, naweza kujilaza nikapata usingizi, maana binti yangu yupo salama nje ya mipaka ya nchi ya Ukraine. Alifanikiwa jana usiku kuingia nchi ya jirani, yeye na wenzie wachache, na wapo salama kabisa. Napenda kuwashukuru wote waliokuwa na sisi katika kipindi kigumu ambacho tumepitia. Hakika kilikuwa kipindi kigumu, hasa kama haukuwa na ndugu yoyote Ukraine, ulikuwa unaona kama kichekesho tu kinachoendelea, kwa kuwa pengine sisi Tanzania ikiwemo mimi mwenyewe hatujawahi kujua hasa maana halisi ya neno vita, na tuendelee kuomba sana taifa letu katika hili. Kwa kipindi hiki nimepata marafiki wapya hususan wa Tanzania waishio nje ya nchi, na washukuru sana. Lakini pia nimepata kusoma comments ambazo sijawahi kusoma wala kuwaza binadamu anaweza kumwazia binadamu mwenzie tena waziwazi kweupe. Mojawapo ni hii: Putin, mbona unachelewa kulipua bomu Sonia afe? Huu ni zaidi ya uchawi. Ila komenti hizi zimenifanya nizidi kuamini kwamba binti yangu ana kitu cha ziada na cha kipekee. Na nikwambie wewe unaye comment hivi, usidhani unamuumiza, bali unamjenga kuwa jasiri zaidi. Shukrani zangu zote ni kwa Mungu pekee, naamini hakika amefanya njia pasipo na njia. Hakika kipekee ni washukuru wasanii wenzangu baadhi waliokuwa wakinipigia na kunipigia simu na kunipa moyo kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Viongozi mbalimbali wa serikali, ndugu zangu hususan dada zangu, wazazi na marafiki zake Sonia, media mbalimbali, washarika wenzangu, wadau mbalimbali ninaofanya nao kazi, lakini pia Global Education Link mmetisha kabisa, hususan kakaangu Abdul Malik Molel. Kwa wazazi wenzangu ambao vijana wao wapo safarini kuelekea LVV ili waweze kuvuka kutoka nchi ya Ukraine, niwatie moyo kwamba vijana watavuka salama, kwani Mungu wetu ni mkubwa sana. Shukrani. Hicho ndo kitu amekiandika Monalisa Yvonne Cherry kupitia ukurasa wake wa Instagram, akitoa shukurani kwa wale ambao wamemtia moyo kipindi hiki, lakini pia akiwapa za uso wale ambao walitoa komenti mbaya wakiwa wanaona vitu ni rahisi rahisi kama ambavyo wanafikiria. Of course, baada ya yeye kusema alichokisema, watu wengi pia pale kwa comment section wametililika kwa namna moja ama nyingine, na naomba nikusomee baadhi ya hizo comments, lakini pia wewe nakupa fursa ya kutoa ya kwako comment hapo kwenye box la maoni. Tafadhali fanya hivyo na mimi nitapita nisikie mtizamo wako. Naenda moja kwa moja kwa comment. Kuna huyo amesema ila mwanao alivyodharau vyuo vya Tanzania sana, nadhani atakuwa amemuomba Mungu samahani kwa alichokifanya. Sasa huyo kaendelea kutoa comment ya madhihaka. Na of course Monalisa hajampumzisha huyu, kampa za uso pale pale kwa kumwambia kwanza, kumbe una zero post, ndio wale wale wachawi, nimepoteza muda wangu kukujibu, ila wacha nikujibu tu leo, nipo na mudi nzuri. Anasema mtu mwenyewe hata kuposti hawezi kujiposti, lakini pia alichokifanya hajakipenda. Na kama haitoshi akaongeza kwa kumwambia mtoto wa kike unagubu na roho ya kichawi, jambo gani lisilokuwa na mwisho? Ulitizama interview yote au unafata mkumbo wa maneno ya watu? Haya, wewe nitajie vyuo vyote vya Tanzania. Sasa amemtaka yeye ambaye amesoma Tanzania amtajie vyuo vyote vya Tanzania ili kuyaainisha makosa ya kwake Sonia, kwa sababu amejikuta yeye anajua sana kuliko wenzie. Of course ukiachana na hiyo comment, kuna wengine pia amesema my sister, Mungu ni mwema, achana nao wanaopiga kelele, mwamini Mungu daima. Huyo kamtia moyo kwa kumwambia hivyo. Lakini kuna mwingine amesema I'm so happy, nilikuwa nakosa usingizi kama namjua vile. Pole dia, ninachojua mpaka sasa hakuna nchi inayoongoza kwa wivu na chuki kama Tanzania, ni vita tu hawawezi. Huyo katoa comment kihivyo. Lakini kuna mwingine anasema amina madam, Mungu ukimtumaini Mungu hakuna hatokuacha, bora salama tayari tunaamini atafika salama Tanzania. Akamtagi kabisa Sonia akamtagi Monalisa mwenyewe. Lakini pia kuna mwingine amesema wachawi wapo tena wanawanga mchana, siku hizi Mungu azidi kutupambania. Kuna mwingine anasema Mungu ni mwema, tunaombea sana wafike salama. Lakini pia kuna mwingine amesema Mungu aendelee kumtunza mwanetu arejee Tanzania salama salmini. Kuna mwingine pia amesema Mungu ni wetu sote jamani, kila laheri kwa wanafunzi wengine wavuke salama. Pongezi kwa wote waliofanikiwa kuvuka salama. Lakini pia kuna mwingine amesema God is good. Pumzika mama, umeteseka na mwanao. Hakuna ugonjwa mbaya kama hofu, hasa juu ya roho yako au mtu unayempenda sana. Mungu amsaidie arejee salama kabisa nyumbani. Kuna mwingine amesema Allah yupo pamoja na Sonia, hamna baya litakalomfika, hamna kukata tamaa chini ya jua. Sonia ni mpambanaji na amejifunza mengi. Dada Mona, usijali maneno ya watu, muhimu unajua nini unafanya, na isiwe mwanzo wa kumwacha Sonia kusoma chuo hapa. Mtoto wako ana akili sana, mpeleke nchi nyingine akasome na kupenda mno. Hicho ndo kitu ameandika huyo shabiki, na of course comment zipo nyingi sana, sitaweza kuzimaliza kwa sababu ya muda, lakini pia nakupa fursa wewe ya kunipa ya kwako comment hapo kwenye box la maoni. Alafu mie kama kawaida yangu nitapita nisikie ule mtizamo wako, lakini pia nitumie fursa hii kukukumbusha wewe ambaye umekuwa ukinisupport mara zote, of course nafurahia sana, so tafadhali endelea kufanya hivyo, subscribe, like, comment, lakini pia as usual hutakiwi kusahau kushare, kwa sababu unajua kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mie kwa upande wangu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa hayo machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali usisahau tunatakiwa kukutana wakati ujao, na kupenda sana na kuthamini sana, japo kwa hivi.